Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumewaita hapa angalau kushare na nyie taarifa ambayo tumeipata jana, ili kupitia kwenu Watanzania wajue. Nimekuwa naulizwa maswali na waandishi wa habari kwa muda mrefu kuhusu hatma ya Mtibwa kushiriki mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho. Utakumbuka kwamba Mtibwa ndio mabingwa wetu wa Azam Sports Federation Cup ambao kwa mujibu wa taratibu zetu wanakuwa wawakilishi wa nchi kwenye kombe la shirikisho la CAF. Sasa baada ya Mtibwa kushinda mechi yake ya fainali, walipata nafasi kuwa wawakilishi wa nchi. Lakini huko nyuma ikumbukwe kwamba Mtibwa waliwahi kupata adhabu ya kufungiwa na CAF kwa maana ya miaka 3 pamoja na fine ya dola 1500 pamoja na kufidia gharama za timu ya Santos ya Afrika ya Kusini kwa kujitoa baada ya kuwa wamecheza mechi ya kwanza jijini Dar es Salaam ambapo Mtibwa walifunga goli 3-0 na Mtibwa walikosa fedha za kuweza kusafirisha timu kwenda South Africa. Mashindano ya Afrika unapokuwa tayari umeshathibitisha kushiriki na umecheza mechi, haupasi kujitoa, ndio maana walipata adhabu hizo. Kwa hiyo baada ya sintofahamu hiyo ambayo wengi wanasema Mtibwa itashiriki au haitoshiriki, TFF tuliwasiliana na CAF kwa kuwaambia kwamba Mtibwa ndio wawakilishi wetu wajao, na mnajua kuna mabadiliko ya mashindano ya Afrika, kalenda imebadilika. Tutakuwa na kalenda kama ya wenzetu UEFA ndani ya misimu miwili ijayo. Lakini kwa kuanzia mashindano ya klabu ya Afrika yataanza mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo taratibu zetu nyingi zitakuwa zimebadilika, lakini bahati nzuri sisi ligi yetu inaendana na mfumo mpya wa CAF, kwa hiyo hatutaathirika zaidi. Kwa hiyo ilibidi tuwasiliane nao mapema ili tujipange kama nchi ya kujua kwamba Mtibwa watashiriki au hawatashiriki. CAF wametuandikia majibu kwamba baada ya kulifanyia kazi ili jambo, wenyewe wamekuja na yafuatayo kwamba Mtibwa, sasa tunapoongelea Mtibwa tunaongelea TFF kwamba tunapaswa kulipa kuonyesha kwamba tumeshalipa dola 1500 CAF kama fine, lakini tumeshalipa fidia ya gharama za Santos. Tukionyesha hivyo vitu viwili, na kama hatujalipa basi tunapaswa kuhakikisha kwamba tunafanya malipo kabla ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2018 ili Mtibwa atambulike kama mwakilishi rasmi wa Tanzania. Kwa CAF wamesema Mtibwa kwa maana ya TFF, tukiwa tumemaliza vitu vyote viwili kwa maana ya faini ya dola 1500 kwa CAF na gharama zote za Santos, basi Mtibwa ana haki ya kushiriki mashindano. Kwa baada ya kupata barua hiyo, niliwasiliana na Mtibwa kwa sababu nilijaribu kuangalia records zilizopo ofisini. Hii barua ilifika jana jioni, lakini tukaanza kuifanyia kazi ofisini kwa sababu tukio lilitokea wakati wa FAT na kulikuwa kuna changamoto ya records za ofisi wakati huo. Hatukupata uthibitisho kwamba FAT wakati huo ambao ndio TFF ya sasa baada ya kubadilika jina ililipa hizi dola 1500 na kuwalipa Santos.
Kwa sababu ndo tulipaswa kulipa kwa niaba ya Mtibwa. Hakuna rekodi. Lakini Mtibwa wao wanasema iliyokuwa FAT chini aliyekuwa katibu mkuu wa FAT wakati huo alitoa maelekezo kipindi hicho kwamba cha Mtibwa kukatwa fedha hizo za faini ya CAF pamoja na hizo za kufidia Santos, na wanasema kwamba walishamaliza kulipa hilo deni. Na bahati mbaya na wao pia hakuna document yoyote ile ambayo inathibitisha kwamba wamelipa. Kwa hiyo wenyewe wamesema kwa maneno, tumeongea na Mtibwa wamesema kwa maneno, na sisi bahati mbaya hatuna hizo records. Kwa hiyo tulichokubaliana na Mtibwa, kwa sababu ni jambo sasa la taasisi na ni jambo la nchi, tutakuwa na kikao na Mtibwa. Tumewaandikia barua asubuhi ya leo, tukae kikao na Mtibwa kesho tuweze kujadiliana jinsi ya kuhakikisha kwamba tunafikia mwafaka ili kabla ya tarehe 20 mwezi wa 7 tayari tuwe tuna majibu ambayo yataisaidia Mtibwa kushiriki na kuwa wawakilishi wetu wa kombe la shirikisho. Na nishukuru nimepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mkurugenzi wa Mtibwa Jamal Baisa kuhusu jambo hili. Tulikuwa na discussion kubwa jana usiku na ilikuwa ni vizuri niongee naye kabla sijaenda kwenye public, kwa sababu ni jambo ambalo linamhusu moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ndio niliona kwamba tukutane hapa tuweze kupeana hizo taarifa ili wale waandishi ambao wamekuwa kila wakati wanauliza kwamba Mtibwa atashiriki ashiriki, basi naamini kwamba CAF wametutolea hicho kitendawili kwamba Mtibwa ana haki ya kushiriki, lakini pending kuhakikisha kwamba wana fulfill hizi all sanctions ambazo walipata kipindi hicho na CAF. Asanteni sana.